Kwa sababu niseme hivyo alichelewa. Mimi ningekuwa Mudavadi siku yenye Raila Amolo Odinga alikufa, hiyo ndio wakati ambapo Mudavadi angeenda kuambia Ruto kulisaini kazi, ambie Ruto nataka niende kuomboleze ndugu yangu amekufa, ndugu yangu mkubwa amekufa. Na hiyo kitu ingepea Mudavadi umaarufu sana. Watu wasikie, hata watu wa Nyanza wasikie Mudavadi ameacha kazi yake kwenda kuomboleza Raila Amolo Odinga. Hata kama wewe ni mjinga my friend, utakosa kufuata Mudavadi. Kwa hivyo Mudavadi kuna mahali amelalia. Kuna mahali amelalia. Mkono ya nini bwana? Kuna mahali alilalia. So hata kama amekuja saa hii, mimi nataka kusema kwamba Waluhya tumenyanyasika sana, tumepotea zaidi kwa muda mrefu. Na hii nafasi, hii chance ilikuwa yetu kusema ukweli. Kwa sababu sisi Raila Amolo Odinga alikuwa anaunganisha hii Kenya yote. Na hata huyu Mudavadi tena alikuwa na huo uwezo pia. Lakini kwa sababu alikuwa amelalia ndoto yake, sasa na mimi najua kwamba malaika amekuja kumuongezea Mudavadi sasa saa hii amejua kwamba sasa atakuja kwa laini. Kwa hiyo Wakenya wote nataka kuambia kwamba Mudavadi sasa sio yule ambaye mlikuwa mnaona kule nyuma. Na hii kitu naambia hapa saa hii, Mudavadi sasa anamekuja kwa ground. Na kitu ambacho nasema hivyo, Mudavadi sio yeye ndiye amepeleka, lakini yeye kuna watu alituma kotini pale. Najua kwamba alituma watu chini ya maji ndio Ruto asijue, kwa sababu Ruto akijua anaweza muachisha unga wake. Kwa hiyo Mudavadi umefanya vizuri. Pole, chama kimerudi. Sisi sasa Western tutapata hiyo chama tu. Mahali hiyo chama iko tutaifuata tu. Kwa hivyo hongera sana Mudavadi mahali huko. Sasa wewe saa hii unataka kukuja sasa kwa ground. Na mimi nataka kuambia kwamba wewe ndio uko na nafasi. Wachana na Kalonzo kina Matiang'i, hao watu wengine wote hawana umaarufu. Lakini wewe Mudavadi kama ungekuja tu kimani solo, huyo mkora angetoka kwa kiti asubuhi na mapema. Wacha nimalize hii niingie kwa mke wa Raila kupewa kazi. Mimi kitu ambacho ningesema, ningeongea hapa, Ruto ako na sarakasi mingi sana ambazo anafanya. Mkitaka kujua ni mtu wa sarakasi, hata nilisikia nyumba amesimamisha sasa, hizo nyumba zake amesimamisha kujenga kwanza. Na wakati anasimamisha hizi nyumba, inafaa asimamishe pesa ambazo wananchi wanakatwa mshahara wa kila mwezi, wasimamishe tena wasikote pesa. Sasa nyumba zinasimamishwa na pesa inaendelea kukatwa. Kitu ambacho Ruto amefanya ni kutaka kumaliza ODM. Anataka kupea yule mama kazi, ndio sasa ODM aimalize. Na mimi nataka kusema ya kwamba Mr. President, huyu mama bado anaomboleza bwana yake. Hata tangu Raila akufe hajamaliza miezi 5 hata kwa shimo jamini. Peni huyu mama, peni huyu mama nafasi aomboleze bwana yake. Kuna watu wengi hii Kenya hawana kazi. Kuna mtu kule ambaye anaitwa Seth Panyako. Huyu Seth Panyako alipiwa kura. Ruto usichukue nafasi wewe huyu mtu kazi. Kwa sababu hiyo kura mlimwibia. Kuna mwingine ako kule mbele tena, aliibiwa kura. Huyu tena si umpee kazi afanye, kwa sababu kiti ambacho wamekalia sio ni kiti ya wale wa jamaa. Kwa hivyo sio vizuri. Na mimi nataka kuambia Wakenya muangalie sana. Muangalie sana. Huyu mwenye tuko na yeye sio mtu mzuri. Mbarikiwe.
Asante, asante.